Mkuu wa wilaya ya Misungwi Paul Chacha ametoa maagizo kwa mkuu wa kituo cha polisi Misungwi OCD kuhakikisha wanamnyang'anya silaha aina ya bastola meneja wa TARURA wilaya ya Misungwi mara baada ya kudaiwa kuwatishia watu na kumtaka afisa wa TAKUKURU kufanya uchunguzi na kumhoji meneja kwa kina. Hayo yamejiri mara baada ya malalamiko ya muda mrefu kutoka kwa wananchi wanaotumia barabara ya Nyashishi Fela yenye urefu wa kilomita 8 inayojengwa kwa changarawe yenye thamani ya shilingi milioni 212 kutokamilika kwa wakati. Malalamiko hayo yamemfanya mkuu wa wilaya kufika katika barabara hiyo kuzungumza na wananchi, kukagua ujenzi wa daraja ambalo wananchi wamekuwa wakilalamikia kwa muda mrefu kutokamilika kwa wakati na mitaro ya barabara hiyo. Msikilize mkuu wa wilaya akitoa maagizo kwa mkuu wa kituo cha polisi kuhakikisha meneja wa TARURA ananyang'anywa silaha yake.
Hizi nondo wamelaza, hakuna nondo iliyosukwa. Na meneja, bahati
Meneja, msikilize mkuu anachoongea bwana.
mbaya sana hii barabara, unakumbuka tulikuwa tulete mwenge hapa, lakini ilikuwa ni mwezi wa 7, mkasema maji yamejaa hapa na hakuna kilichokuwa kinaendelea. Ila sasa hivi tangu mwezi wa 7 wote huo kipindi cha ukame, sasa hivi mvua zinaanza, maana yake hapa hii tatizo watu hawatapita hapa, na ndio mnaweka vifusi. Lakini sije nikakuta eti kifusi kimesababisha watu wasipite hapa, maana mvua inaanza ndio mnakuwa bize kuweka vifusi hivi, na sijui mtashindilia lini, mtatawanya lini. Hiyo tuelewane. Na ilikuwa shida ni nini? Kwa nini ulikuwa unaitwa TAKUKURU huendi? Ulikimbilia?
Tulikuwa na kikao Dar es Salaam, sio kwamba nilikimbia.
Kikao kilikuwa lini?
Tarehe 10 tulitoka nani tarehe 12.
Ukarudi lini?
Tukarudi Jumapili.
Tarehe ngapi?
Kwa tarehe 10 na ngapi?
Tarehe 18, 17.
18.
Leo tarehe ngapi? Sasa hiyo ina excuse. TAKUKURU ulihitajika tangu wiki ngapi zilizopita?
Kama wiki moja hivi.
Eh?
Wiki moja.
Kwa nini ulikimbia sasa?
Sikukimbia, kulikuwa kwenye majukumu ya kazi.
Kwa nini hukumwambia upo kwenye majukumu ya kazi? Kama ni Dar es Salaam, kuna excuse. Kama ni Dodoma, nipo Dodoma na majukumu ya kazi, nitarudi siku fulani nitakuja.
Tuliongea kwenye simu, kaambia kuna mtu ambaye nimemwachia ofisi pale.
Mbona hakumfuata? Kwa yeye kamanda ndio azunguke anawatafuta nyie.
Hapana, sio.
Huyu mkandarasi hukumwambia aje?
Nilimwambia aje, lakini nashangaa mpaka sasa hivi nampigia simu hapokei. Ndio alijua kwamba kuna ziara kule, maana nilimtumia na message.
Kwa manager wewe sikiliza. Tena ujitahidi sana.
Sana.
Sitaki vita na wewe.
Sasa.
Barabara hii tusije tukakuta imekwama hapa, watu maji yamejaa kwa sababu ya wewe na huyo mkandarasi wako. Hiyo habari hatutakubaliana nayo. Tulishindwa kupitisha mwenge hapa kwa sababu ya uzembe wenu mdogo tu. Ukawa na visingizio vingi. Kipindi chote cha ukame barabara hii haikutengenezwa. Leo mvua zinaanza ndio mnaanza kuweka vifusi hapa. Kwa hilo hatutakubaliana nalo. Kwa nyinyi fanyeni kazi, tusije tukakuta gari imekwama au mwananchi ameshindwa kupita hapa. Na yeye yasema wananchi hawa, nyinyi wakati hawa wanaitukanisha serikali, nyinyi mpo huko mbali kuu mnakula maisha, wala hamjui nini kimetokea huko. Kwa na hilo hatuwezi kukubaliana nalo. Na huyu mkandarasi nasikia barabara zote anapewa yeye. Sasa najua wewe hutoi barabara. Das, mwandikie rasmi barua kwamba huyu mkandarasi huyu kwanza hapa tusije tukamsikia.
Naam. Sawa. Sawa.
Barabara zote anatukanisha serikali na wananchi. Ukienda ile barabara inaitwaje ile, ukitoka Usagara kwenda Kagera, ile barabara hakuna kitu kilichofanyika. Baada ya kuhamisha mwenge kutoa hapa tupeleke kule ilishindikana, lakini mpaka sasa hivi pia hakuna kilichoendelea. Ukitoka pale Usagara, ile barabara kutoka Usagara kwenda Idetemia, nayo ni huyo huyo mkandarasi, hakuna kilichofanyika. Unatoka, kuna barabara inatoka Kijima unaenda sijui ni Mwamaguha kule mpaka boda ya Kwimba. Ile barabara imelipa hela zote, lakini kuna makaravati yote yanayotakiwa kuwekwa pale hata moja halijawekwa.
Sawa.
Misasi Mwasagera ni huyo huyo mkandarasi, yeye ndo anapewa barabara zote, lakini hakuna anachokifanya. Kwa muandikie sisi, unaweza ukamsumbua huyu manager, lakini kumbe naye ana bosses ambao wanamsumbua, hana cha kufanya.
Sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa wewe muandikie kwamba huyo mtu wao kama wanamhitaji wampe barabara, lakini sio hizi.
Mmelipokea? Sawa.
Makandarasi wanatembea wanatafuta kazi, hawapewi kazi, anarundikiwa zote. 90% za barabara mkoa wa Mwanza anayo huyo mkandarasi. Yeye ana nini? Mbona hamalizi? Alafu ukimwambia anasema nipo busy na kazi nyingi. Hizo kazi anapewa na nani? Serikali hii.
Kwa hiyo tumpe barabara zote akae nazo, alafu aseme yupo busy ana kazi nyingi. Yaani yeye ndio peke yake mkandarasi. Sasa unaweza ukamsumbua huyu manager, kumbe na yeye hana namna, lakini na wewe una uzembe wako mwingi tu. Unao vijana pale, aidha huonekani ofisini au una shida gani? Sasa hao vijana kama unashindwa, wanakushinda, waripoti kwenye mamlaka zako. Hapa hii barabara, baada ya kuona kamanda wa TAKUKURU anafuatilia sana, wametoa shilingi milioni 15 kuziba watu wasifanye. Sasa unachoficha hapa ni nini? Kwamba hii barabara baada ya mwakani ibomoke. Sasa wewe najua si hukuwa wewe, vijana wako wamechukua hela kwa mkandarasi kuziba midomo watu wanaopita pita hapa kukagua hii barabara. Kamanda wa TAKUKURU, mimi nakushukuru mno. Yaani uwapekue, usiogope mtu wala usihofie mtu. Wapekue popote, yani stage by stage. Pitia barabara zote hizo nilizokutajia. Yaani asikubabaishe mtu. Na wewe wakati wanakutafuta unasema unasafisha bastola yako, umenunua mafuta, unasafisha bastola, atakaye kusogelea, aidha ujiue wewe au upige mtu risasi. Nani? OCD. Hiyo bastola mumnyang'anye. Afate taratibu upya za kumiliki silaha. Sio nidhamu ya mtu anayemiliki silaha anatishia watu. Mimi sina matatizo na wewe.
Katisha mtu mkuu.
Inawezekana kabisa na upo katika tension. Kama hizi barabara hutoi wewe tenda, obviously inawezekana hata huyu contractor huna say naye. Lakini uwe mkweli. Tukija hapa sisi tutakubomoa wewe. Inawezekana hata hujui chochote. Hata hizo hela zinatolewa kwa nini? Wanachoficha hapa ni nini sasa? Fuatilia hata hizo hela walikuwa wanatoa kwa ajili ya nini? Wanampa nani? Milioni 15 imetolewa. Na huyo kijana anaitwa Boni. Ni Boni au nani? Huyo wa TARURA.
Nani kosea.
Hosea. Yani umhoji mpaka kijulikane kila kitu. Na huyu manager muhoji nyaraka zote alizokuwa anaficha akupatie. Asipokupatia wewe niambie. Lazima tumalize hii mizozo midogo midogo. Tunakuja kuchafuka, serikali inachafuka kwa vitu vidogo tu. Mtu mmoja tu amekaa ofisini anachafua serikali. Tumeelewana bwana? Nasema inawezekana hujui. Toa ushirikiano. Kamanda atakukula anachohitaji mpe.
Sawa.
Kama umekula wewe, basi wewe mfikishe mahakamani. Kama ni yeye anahusika mfikishe. Lakini muhoji, hakuna nyaraka hata moja ibaki. Kila unachokihitaji mpaka ujiridhishe barabara zote tulizokuambia. Na wewe utoe recommendation katika mamlaka zako. Huyo mkandarasi, kwa yeye tu apewe barabara zote, alafu anatusumbua. Sasa hii hao wananchi tunakuja kuambia nini? Hii mvua tunaambia tuna El Nino. Ikimwagika leo hapa watu watapita hapa. Eti watapita hapa leo.
Sikupita.
Leo ikimwagika mvua. Alafu tuseme mkandarasi tulimpa kazi nyingi. Ni sahihi?
Sasa
Ndio tuwajibu hawa wananchi. Hizo kazi anazipewa, anajipa yeye au tunampa sisi? Na ukiona anazingua, haeleweki, andikia mamlaka zako, wamtoe mpe mtu mwingine. Alafu bahati tota bad enough. Hela zote mmeshampa.
bado karibu milioni 100.
Ukipita mitaro hiyo yote tumepita hii.
Yeah.
Hela za mitaro yote mmempa. Sasa ukiuliza mmempa kwa utaratibu gani? Ni nani au mnampa mnagawana? Sasa kwa nini alipo? Nani anaidhinisha hiyo certificate? Sio analipa kwa kazi.
Ndio.
Kwa kipande, mitaro kwa kipande fulani, mna raise certificate, mnaithibitisha analipwa. Sasa why amelipwa mitaro yote na mtaro hamna uliojengwa? Hiyo mitaro iliyojengwa itapitisha maji gani?